Mwana wa Mungu popote pale ulipo, Blessed Hope FM 98.1 unaitegea sikio Kitila Pierre mtumishi nyuma ya kipaza, na mimi nikihakikisha Shangwe Melody inaendelea kusikika kwa uzuri hapo ulipo. Unaweza kuwa unashangaa leo kihomhom tunaanza nayo mapema kabisa kwa sababu ninazo taarifa njema na taarifa ambazo zinaweza zikakufurahisha kweli kweli. Leo studio niko na mgeni kutoka hapa hapa katika mkoa katika maeneo katika kanda hii ya Ziwa na imani tunaenda kuzungumza mengi na utapata pia kusikia kazi ambazo mtumishi huyu wa Mungu ametuletea siku hii ya leo. Bwana, karibu sana kwenye studio zetu za Blessed Hope FM.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Asante.
Ya, karibu sana. Hii ni Shangwe Melody na tunafurahi kuwa na wewe leo kwenye Shangwe Melody.
Asante, hata mimi pia nashukuru na pia nafurahi pia kufika katika studio hii.
Kwa faida ya msikilizaji anatamani kukufahamu, ungejitambulisha ili apate kufahamu sasa tunazungumza na mtumishi wa Mungu nani, kutoka wapi?
Asante sana. Mimi ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote mnaonisikiliza, jina langu naitwa Adamu Baravungwa. Naitwa Adamu Baravungwa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, lakini pia mahali naishi ni sehemu naitwa Kahama, pale sehemu moja inaitwa Kakora.
Kakola.
Ninapatikana hapo Kakora, Bulyanhulu wanasema Waswahili.
Upo Kakola. Okay.
Ndio.
Unaendelea kumtumikia Mungu hapo.
Namtumikia Mungu hapo katika eneo hilo la Kakora.
Kanisa gani, chini ya mchungaji nani?
Nipo katika kanisa la Church of God, niko hapo na ninaendelea kumtukuza Mungu hapo.
Safi sana, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na leo ujio wako umekuwa ni ujio wa tofauti kwa sababu pia tumeona umekuja na kazi za kutosha, kazi nyingi kweli kweli.
Naam. Naam.
Kwanza ningetamani kujua, tunafahamu tayari unazo kazi ambazo umetuletea hapa, nyimbo nyingi kama Chombo Chema, Asante na nyimbo nyingine nyingi. Nyimbo hizi ni umezitoa katika mfumo album ama umezitoa katika mfumo upi na zinapatikanaje?
Ndiyo, nyimbo hizi nimezitoa katika mfumo wa album, lakini pia zinapatikana mpaka sasa ziko YouTube na albamu hiyo inatambulika kwa jina la Tengeneza Leo.
Tengeneza.
Inafahamika kwa jina la Tengeneza Leo na zipo YouTube. Zipo YouTube na katika akaunti yangu andika, katika akaunti ya YouTube andika Adamu Baravungwa.
Katika akaunti ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa upande wangu, ingawa kuna waliokwisha zungumza kama ulivyosema, mimi kwa upande wangu ninaamini siri ya kufikia hatua ambayo Mungu anataka hususan kwa habari ya mwimbaji ni juhudi, lakini pia miongoni mwa hayo ni pamoja na maombi sana.
Maombi.
Maombi sana, hususan kumtegemea Mungu. Unapofanya kila jambo ukimtegemea Mungu, yeye amekuwa kipaumbele kwa ajili ya kuwainua watu wenye nia ya kutaka kufika mahali. Hauwezi ukafika mahali, ndugu mtangazaji, bila kuwa karibu zaidi na Mungu wako akuinue yeye. Akikuinua yeye, hakuna anayeweza kukushusha. Na kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza kila njia na kuenda mahali kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuweza kufika mahali fulani, lakini pasipo Mungu kukupeleka mahali hapo huwezi kufika, ndugu mtangazaji. Asante. Na mimi kwa ujumla niseme siko mbali sana na huyu ndugu yetu Paul, kwa sababu maelezo aliyoyatoa kwa ufupi hata mimi naona yana mashiko, ingawa wakati fulani hata kufikia viewers wengi inategemeana na Mungu amekupeleka hapo kiasi gani kwa uwezo ambao yeye ameufanya, kwa sababu huwezi ukapata viewers wengi, ndugu mtangazaji, pasipokuwa Mungu ameruhusu ufike mahali hapo. Na ni kweli huwa tunapotoa nyimbo tunatamani sana nyimbo hizo zifike kwa kila mtu, angalau ujumbe ambao umeutoa uweze kumfikia na wokovu uweze kumpata mtu mmoja angalau, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza akatoa nyimbo Alafu akaona hakuna nyimbo inayosikilizwa na watu na akajisikia vizuri. Kumbe mtu yeyote anapokuwa anatoa wimbo analenga watu na watu wapate kubarikiwa, yamkini hata mmoja apate kupata wokovu, na ndio kusudi kubwa la uimbaji, ndugu mtangazaji. Na kama mtu atatoa wimbo akashindwa kutambua kwamba wimbo huo unalenga roho ya mtu mmoja, basi huyo atakuwa hana kusudi la wokovu kwa watu. Lakini lengo kuu la watu waweze kupata wimbo wako au huduma yako ni kwamba watu angalau mmoja baada ya mwingine apate wokovu na hatimaye waweze kumtukuza Mungu kupitia nyimbo. Licha ya kwamba tunatamani hivyo, lakini tunatamani zaidi Mungu ndio awafikie watu kupitia hizo nyimbo na watu wapate kubarikiwa. Na kwa kweli juhudi kubwa ya mtu yeyote ambaye anaimba anatamani kupata viewers wengi, yani wasikilizaji wengi. Yes, watazamaji wengi.
Watazamaji wengi.
Hakuna mtu ambaye, ndugu mtangazaji, anatamani kuwa na watazamaji wadogo wachache, lakini ikiwa mtu atapata watazamaji wengi ndipo atajipa matumaini kwamba watu wamesikiliza ujumbe wake na tayari wamepata kupata wokovu na baraka.
Wachache. Sawa. Kabla hatujaendelea sana, natamani tupate kibao angalau kimoja, alafu tutarejea kuizungumzia sasa albamu yako kwa uzuri. Kuna kibao kinaitwa Chombo Chema. Unaweza ukauzungumza wimbo huu kwa uchache. Kwa nini Chombo Chema?
Asante ndugu mtangazaji. Wimbo huu nakumbuka vizuri kwamba una maana kubwa, na kwa kweli chombo chema, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu yeyote, hata kabla Mungu aliona ni vema sana ampatie msaidizi. Adamu wakati anaumbwa alikuwa na kila kitu. Tuseme katika bustani ya Edeni kulikuwa na kila kitu kilicho kizuri, lakini aliona hakifai kabisa, na baadaye akawa katika hali ya upweke, ingawa kulikuwa na vitu vizuri zaidi, na ikiwemo matunda na bustani ilikuwa inafaa kwa kweli, lakini upweke ulisababisha mpaka ikabidi kutafutiwa chombo chema kwake, na ndio tunapata mwanamke ambaye huyo tunamhesabu katika ulimwengu huu kuwa ndio chombo chema, kwa sababu Mungu anasema yeye mwenyewe kwamba mtu akipata mke amepata chombo chema.
Chombo Chema.
Yes. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana katika dunia, mwanamke Mungu amemleta kwa makusudi hayo ili tuweze.
Humu ndani umekiimba Chombo Chema hicho ambacho unakizungumza hapa.
Yes, yes, kipo.
Sawa.
Wimbo wa kwanza unaitwa Tengeneza, wimbo mwingine unaitwa Chombo Kilicho Chema, wimbo mwingine unaitwa Asante, lakini pia wimbo mwingine unaitwa Bwana Bwana, na kuna wimbo mwingine unaitwa Nzumari. Unaitwa Nzumari, lakini kuna wimbo mwingine unaitwa Yahwe Wawiza, Yahwe Wawiza. Lakini pia kuna nyimbo nyingine nafikiri zipo kama 12.
Okay, sawa. Na zote hizo tukifika kwenye mitandao ya, tukifika YouTube channel yako tutazipata nyimbo zote hapo.
Naam, zipo, ingawa kuna baadhi pia natarajia kuweka hapo.
Na umekuwa ukipokea mialiko ya kwenda kuhudumu kwenye maeneo tofauti tofauti kama mtu anahitaji kuhudumu na wewe?
Ndiyo, nimekuwa nikienda katika huduma mbalimbali, hususani kuna mialiko ya harusi.
Unaenda kuimba kwenye maharusi.
Naenda kuimba kwenye maharusi Kigoma.
Okay.
Juzi juzi nimeenda, nimeitwa hapo sehemu moja inaitwa Kakonko, na naimba wimbo kabisa wa maharusi wenyewe, na kwa ujumla nimekuwa nikifanya hivyo.
Yaani unaposema wimbo wa maharusi wenyewe ni kwamba unatunga wimbo maalum kwa ajili ya maharusi.
Yes, natunga wimbo maalum kabisa kwa ajili ya maharusi.
Okay.
Ndio.
Na umekuwa unafanya hivyo. Lakini ukiacha harusi, kwenye huduma kawaida kanisani, kwenye mikutano pia,
Ninakuwa ninaenda pia, ninaalikwa, ninaenda kuhubiri pia, hata injili nahubiri na uimbaji.
we pia unahubiri pia injili, mwinjilisti.
Yes, hata kuhubiri ni mwinjilisti pia.
Wow.
Naam.
Safi kabisa. Nadhani hata ukisikia sauti hiyo imekaa kiinjilisti kabisa.
Asante, asante, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Asante mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Naam.
Ningekupa wasaa ukapiga injili kidogo, lakini leo tunazungumza kwenye eneo kidogo la uimbaji na natamani tujikite hapo.
Bila shaka.
Kuna kibao ambacho uliniambia unatamani kukizungumzia zaidi, na vibao hapa naona kama Njoo Tusemezane, Sumari, Sabato, Na vibao vingine. Ni kibao kipi ambacho natamani kukizungumza kwa uzuri kabisa?
Naam. Mimi nimekulia, ndugu mtangazaji, nimekulia katika Wasukuma na tuseme nimezaliwa katika Wasukuma. Kuna wimbo mmoja hapo nilitamani pia tujaribu kuupitia na hata ndugu wanaosikiliza waweze kusikiliza.
Msikilizaji.
Na kwa kweli ni wimbo ambao naupenda sana na naamini hata wanaosikiliza pia wataupenda.
Unaitwaje?
Na unaitwa Nzumali. Nzumali ni wimbo wa Kisukuma, ingawa kidogo unajaribu kama kuweka ubaguzi, lakini naamini kwa Wasukuma watajisikia amani sana.
Na Geita Wasukuma ni wengi sana.
Kabisa kabisa, na sio Geita tu, lakini na sehemu zingine pia Wasukuma wapo wengi tu, wengi sana.
Sawa. Wimbo huu pia unapatikana kwenye albamu yako.
Upo kwenye albamu, ingawa natamani sana kutoa video nzuri, kwa sasa ni audio.
Nyimbo hizi ni audio.
Zipo audio lakini kuna video pia.
Tutarajie lini video za hizi nyimbo?
Ndugu mtangazaji, swala la video kidogo lina gharama,
Watumishi wa Mungu wako wa kukushika mkono.
na ninatamani sana nipate hao wa kunishika mkono, kwa sababu nina wito mkubwa, naona kabisa kwamba nikipata watu ambao watanishika mkono, si tu watabarikiwa, lakini bado watakuwa wamefanya jambo la muhimu sana katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao.
Okay. Wanajiwekea hazina huko mbinguni.
Watajiwekea hazina.
Sawa.
Natamani sana kupata watu wa kunishika mkono, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu kidogo niseme management huwa ni ya muhimu sana katika huduma kama hizi, kwa sababu kidogo mambo ya fedha yana changamoto kwa kweli, ndugu mtangazaji, na unaweza ukaamua kufanya tu kama kufanya, lakini usifanye kwa ubora wake.
Hakika, hakika.
Lakini ukipata watu wa kukushika mkono wenye nia ya dhati kama ulionayo wewe, naamini tunafika mbali.
Sawa. Sasa watu
Mimi nipo kama nilivyosema Kakola, sehemu moja inaitwa Kakola Bulyanhulu, sehemu kwenye mgodi wa Barki, hapo panafahamika sana. Lakini pia ninaweza nikatoa namba zangu za simu kama watu watakuwa wanaona haitowasumbua, tunawasiliana kwa njia ya simu.
Sawa. Ya simu moja kwa moja. Na hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Unaweza ukatoa namba zako za simu.
Inaweza ikapendeza. Sawa, namba zangu za simu ni kama ifuatavyo: 0763 86 97 59.
Tunaweza tukazirudia kwa faida ya msikilizaji.
Bila shaka namba yangu ya simu ni kama ifuatavyo: 0763 86 97 59.
Kupitia nambari hiyo unaweza ukampata mtumishi wa Mungu Adamu Baravungwa.
Asante. Nina nyimbo pia ya Kiha, lakini napenda Kisukuma kwa sababu ndiko nimezaliwa.
Okay.
Mimi asili yangu ni Kigoma, lakini nimezaliwa Geita kabisa, mkoa wa Geita, na bahati nzuri ni maeneo ya karibu na Geita hii.
Lakini umezaliwa mkoa huu.
Kwa hiyo nimezaliwa hapo, nimesomea hapo na nimekuwa mwenyeji wa maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa ujumla nimekuwa niseme ni mtu wa huku. Kwa kweli siwezi kusema kwamba nimekulia Kigoma, hapana.
Na Kisukuma unakifahamu vizuri, ndio maana ukaja na wimbo huu.
Tena vizuri zaidi hata huenda ya Kiha.
Sawa, mimi ni kushukuru sana kwa kufika kwenye Shangwe Melody siku ya leo.
Naam. Mimi niseme tu kwamba ndugu zangu mnaonisikiliza, na kwa ujumla ninaamini kabisa kwamba kila mmoja huwa anahitaji huduma yake ifike mahali pazuri, na kwa kweli ninatamani sana Injili isambae kwa kila mahali, na popote pale ambapo unanisikiliza, kama utaona inapendeza, unaweza ukachukua namba yangu kama nilivyotaja, na baadaye tuendelee kuwasiliana. Lakini pia ninatamani sana, hili ni jambo ambalo siwezi kuacha, natamani sana sapoti yako ndugu msikilizaji unayenisikiliza. Ikiwa utawiwa, ikiwa utaona inapendeza, unaweza ukawa miongoni mwa watakaonishika mkono kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya Mungu, kwa sababu ninafanya kazi ya Mungu na ninatamani sana kupata watu wa kunishika mkono kwa chochote, kwa sababu sisemi kwamba mpaka mtu awe na fedha nyingi, hapana. Kwa chochote tu unaweza kunisaidia. Ninahitaji kutoa nyimbo nyingi, ninazo nyingi, lakini pia video Nitoa video nyingi ambazo hususan katika audio zangu hizo nyingi hazina video, lakini natamani sana injili ifike mahali, na mimi ni mtu wa watu na ninapenda sana kushirikiana na watu. Kama kuna mahali utanihitaji nifike kwa ajili ya kusherehesha harusi, kama utakuwa na harusi au ndugu yako ana harusi na sherehe yoyote ile, mimi nipo kwa ajili ya kushirikiana, na kwa kweli ninatamani sana kushirikiana na watu kwa sababu kazi ya Mungu hii sio ya kwangu kama mimi. Ni kazi ambayo Mungu amenipatia ili kila mmoja aweze kupata angalau baraka kupitia mimi, na ninaamini tutafanya kazi kwa pamoja ikiwa kama kuna mtu ataweza kuona inafaa tufanye kazi pamoja.
Sawa, asante sana kwa kufika kwenye Shangwe Melody Blessed Hope FM 98.1 na imani na wewe.